Wanaume wengi zero.
Zero kwenye nini sasa?
Zero kwenye shughuli, kwa sababu wanachokijua wao ni kwenda, yani ni it's not right. It's not right. Yani in whose cookie are you doing this? What are you doing?
Kwa kumbe sio sawa.
Sio sahihi. Unajua kila mtu ana, kama jinsi ambavyo unapenda makande, kuna mtu apendi makande. Ndivyo ilivyo hata kwenye swala la mahusiano na relationship. Wewe hivyo vitu vyako ulivyokuwa unaviona kwenye video zako unazoangalia huko, kuna binti huko anavipenda, lakini kuna binti mwingine haelewi kabisa, unamchanganya. Kwa hiyo I think it's important ukamjua mwenza wako anapenda kitu gani. Yeah, wanaume mko selfish sana, very selfish. Unataka uridhike wewe. Kumbuka unapofanya vile sijui manini, hata kibiolojia kuna ile friction. That friction ina madhara. Ina madhara, unamchubua mtoto wa watu. Kwa hiyo just iwe kwenye namna ambayo
Mkuu japo.
Vijana habari ya mjini wanasema sasa hivi mpelekee moto, na huo ndo moto unaotafutwa hapo.
hapana, mimi kama nilivyosema sio mbobezi wa mambo ya kimwili.
Maana kuna watu wanachiti kwa sababu mtu wake hana
Ndio maana it's a relationship, ndio maana kama mahusiano inabidi mkae, yani wewe na huyo mwenzako mnafaa kujuana, unafaa kuelewa huyu anapenda hiki, hiki hapendi. Okay? Yeah. Sio kila mtu anapenda hayo mamoto yenu mnayosema. Wengine they like to take it slow. Unacheka?
mamoto yetu.
Wewe unaonekana ni mtu wa moto. It's true. So kila mtu anapenda mamoto hayo.
Tembelea ukucha.
Sijui sijui simamia ukucha. I don't know what you guys mean mkisema mimi sijui maana hata sijui mnahitaji vifo vya mende. I don't know, sishiriki. Sijai kushiriki kabisa kwenye hizo habari, lakini kwa tetesi zilizoko
Hujawahi kushiriki katika mapenzi kifo cha mende?
kifo cha mende ndo nini? Sijui maana yake.
Umesema hapo kifo cha mende.
Aya, nimesema nasikiaga tu watu wanasema kifo cha mende.
Haujui ni nini.
Katika akili yako ya utu uzima, hujui kifo cha mende?
Mimi najua mende si anakufa hivi, kuna mende anakufa hivi.
Aje kufa hivi, anakufaga hivi.
Aya, anakufa hivi.
Yeah.
Exactly.